Anasema Allah subhanahu, hawakufarikiana wale waliopewa kitabu isipokuwa baada ya kuwajilia wao hoja za waziwazi. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Ndiko hivyo, hoja zimekuja waziwazi, lakini bado wakaanza kufarikiana ndani yake. Na watu wote watakao kwenda mwenendo wa ahlul kitab watafarikiana. Watu kukitupa kitabu nyuma ya migongo, wakakipuuza, wakazitanguliza akili. Na huu ndio msingi mkubwa wa kuingia katika dhalala ahlul kalam, katika Mu'tazila na Ashaira na wengineo, ni kuingia katika ilmu al-kalami na kutanguliza akili. Haya ameyataja al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari kwenye juzuu ya 13, kwamba sababu iliyoingiza watu katika dhalala ni taqdimu al-aqli ala an-naqli, ni watu kutanguliza akili juu ya maandiko. Na ndio maana katika misingi ya Ashaira wenyewe wanasema kwamba je, akili na nas na andiko zikigongana ipi itatangulizwa? Al-aqlu wan-naqlu, vikigongana vitu hivi, imekuja aya wazi kabisa, lakini aya haikubaliani na akili zao na zile muqaddimatul kalamia almantiqia walizoziweka. Bwana Allah ni wajibu alwujub, haiwezi kuwa hivi. Kwa hiyo bwana watanguliza aya yasema hivi, wao wasema hivi kwa mujibu wa akili. Kwa hiyo wanasema kwamba aya ikigongana na akili itatangulizwa akili, hadithi ikigongana na akili itatangulizwa akili. Kwa hiyo akili ikiwa haikubali, itakuwaje sasa? Huku usiku kule mchana, alafu Allah anashuka thuluthul layl. Sasa akili usiku huo utakuwaje sasa? Itakuwa akili yake ishafika mwisho pale, akili ishafika mwisho. Kwa hiyo atatanguliza akili yake na aya ataikataa. Baki na aya yako, baki na hadithi yako, mpaka itafsiriwe kwa mujibu wa akili yake, ndio atakubali. Sasa huu ni mtihani mzito uliowapata watu katika walimwengu, na ndio sababu ya kutofautiana ahlul kitab. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kitabu wakakitupa nyuma ya migongo yao.